Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza, bado hujachelewa, chukua time hapa kama bado hujasubscribe ama unatazama video kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Mara baada ya mtanange mkali kwelikweli, mtanange wa ligi kuu Tanzania bara NBCB, leo hii mechi ambayo imeweza kumalizika kwa ushindi wa goli 2-0 kwa wageni, nazungumzia Young African wakibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya mwenyeji wake Namungo FC. Mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya Young African kuibuka na ushindi huo, ushindi mnono kweli kweli wa goli 2-0, na hii ikiwa ni mchezo wao wa kwanza wa ushindi mara baada ya kupoteza michezo mitatu mfululizo. Na Young African wameshinda goli lao la kwanza kupitia Musonda dakika ya 46, goli la pili likifungwa na Pacome Zouzoua dakika ya 67. Hivyo basi kuifanya klabu ya Young African kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Mara baada ya mchezo kumalizika, msemaji wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ally ameweza kuzungumzia mchezo huo ambao Young African wameweza kupata ushindi mara baada ya kupoteza katika michezo mitatu mfululizo. Mchezo wao wa kwanza dhidi ya Azam FC wa ligi kuu Tanzania bara NBC wakipoteza kwa goli 1-0. Mchezo wa pili dhidi ya Tabora United waliweza kupoteza goli 3-1. Mchezo wa nne ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal ya pale nchini Sudan ambapo waliweza kupoteza kwa goli 2-0. Leo hii Young African wameibuka na ushindi. Ahmed Ally ameweza kusema kwamba leo ni sherehe kwa wana Young African mara baada ya ushindi, kwani walikuwa hawana imani kama wataweza kupata matokeo katika mchezo wa leo. Wengi wao walizani kwamba mchezo huu wa leo Young African wangepoteza, hata wao wenyewe walizani mchezo huu wanapoteza, lakini ni sherehe kwao, waweze kufanya sherehe. Ni mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho ameweza kukiongea Ahmed Ally kwenye comment section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see you the next day.